Mkuu, kwani usiruhusu tukamchinje huyu mtu haraka? Mi naona kama anatupanda kichwani sasa. Hapana, hapana, hapana kijana wangu, huyu mtu anajiamini sana, inabidi mkatafute kafara nyingine. Hafai kabisa kuwa kafara yetu. Mchawi mwenye mashavu kaputo, nichinjeni, mi nataka kuwa kafara. Hivi wewe unajiamini nini? Alafu usije ukaniambia mashavu yangu yapo kama puto, nitakufanya kitu kibaya sasa hivi. Naona unazidi kunipandisha hasira. Sasa mimi nimezungumza nini kibaya hapo? Kwani we mashavu yako huyaoni? Ni kweli? Angalia, utadhani unapuliza moto, mishavu mikubwa kaputo, mi sijadanganya. Mkuu, sasa tunamfanyaje huyu bwana? Maana naona kama dharau zimezidi. Huyu bwana mrudishe kambini, kwa namna ambavyo anajiamini anafaa kabisa kuwa mchawi mwenzetu. Yaani hapo umenena vizuri mashavu. Call me Mr. Makofi. Jamani, mkuu wetu kaniagiza nije nimtambulishe huyu bwana kwamba kuanzia leo atakuwa ni mchawi mwenzetu.
Jamani, huyu mtu ni mkorofi sana na kila mmoja anajua. Inawezekanaje sasa uje umweke kwenye kundi letu la wachawi? Inawezekana vipi hii?
Malkia, huwezi kupinga. Hii ni amri kutoka kwa mkuu. Bwana Mashavu kashanikubali. We ni nani unikatai sasa? Malkia, kuanzia sasa mimi ni mchawi mwenzenu. Jamani, itabidi tukubaliane tu na maamuzi ya mkuu, hatuna namna nyingine. Ndo hivyo tena jamani, no way out. Call me Mr. Makofi, mchawi handsome boy kuliko wote. Yani nimetua kilingeni sasa, ni mwendo wa mizagamuo tu.
Mnaona sasa jamani, sikiliza maneno yake yalivyo ya hovyo. Yaani hafai kabisa kuwa mmoja wetu, hafai kabisa kuwa mchawi mwenzetu huyu. Ana maneno ya ajabu sana, matendo yake ni ya hovyo kabisa. Hafai.
Malkia, haya sio mambo ya hovyo, na tayari mimi ni familia yenu. Cha kuzingatia ni kwamba kila nitakachowaomba lazima mnipe, kwa sababu mimi ni familia. Kitu cha kwanza ambacho nataka kuanza nacho, nataka mnitoe upwiru, na nataka nianze na wewe Malkia. Malkia, nataka unitoe upwiru.